Pretold Boge.
Yes.
Hey, Pretold ni jina.
Eh.
Hey, mimi naitwa Toldo na Diamond kutoka Radio Jambo.
Ni aje Pretold?
Eh, poa.
Ni nini hiyo uliambiwa kabla ya kila mtu?
Hakuna.
Ni jina tu.
Eh.
Shabiki sugu wa Chelsea ndio nasikia ndio manake.
Eh, Chelsea damu.
Yes, unakumbuka Abramovich akikam ndani ya kununua Chelsea.
Eh.
Season yake ya kwanza.
Eh.
Ilikuwa season gani ile?
Ilikuwa season 2000 hapo, kitu 2000.
2000.
Kitu 2000.
Yeah.
2000 ni mbali.
Yeah.
2000 hata pengine alikuwa hajafikiria mambo ya kandanda
Yeah.
Hiyo ni 15 years ago.
bana. Mzee ukishaanza hivi hata maswali bado alikam 203 204 season.
Hapana, hukuja 203 204. Mourinho ndo alikuja 203 204.
Sasa tunakuambia sasa tena wewe
204 205.
Ile season Abramovich alichukua Chelsea 203 204.
unatuambia. Mourinho alikuja 204 205. Mourinho in 203 204 was the Porto coach. Tuanzie hapo.
Ranieri alikuja 203, Ranieri alikuwa job 203 204.
Very good.
Abramovich alikuwa ashanunua club before hata Ranieri akuwe coach.
Ndio tumekuambia, sikiza.
Ati kabla nani akuwe coach?
Pretold.
Ranieri alivutwa na Abramovich. Na Abramovich alikuwa achukua club.
Very good.
Lakini alimkuta hapo.
Kwa hivyo ngoja tupeleke pole pole. Kwa hivyo unajua Abramovich alikuja Chelsea kabla Mourinho.
Yeah.
Very good. So alikuja mwaka gani?
Silimwambia kitu hapo 2000.
Siwezi kwa kitu hapo 2000.
2000, 2001 hapo.
Abramovich.
Yes.
Boss, mbona nikikwambia alikuja 203 204 season unataka kuamini?
Haikuwa hapo. Hakuchukulia timu katikati ya season.
Pretold. Pretold.
Nani anasema ilikuwa katikati ya season?
Si katikati ya season, season ikianza.
So, sema season ikianza.
Abramovich brought, Pretold sikiza.
Sema season ikianza.
Pretold sikiza.
Nakusikiza.
Abramovich alinunua Chelsea season mpya ikianza 2003 204 season ikianza, that season ndio alinunua Chelsea.
Haya, sema.
Sawa?
Nimesikia hiyo basi.
Haya,
Umekubaliana na hiyo mambo ama sio hivyo?
alinunua kutoka kwa nani? Kwanza hii ni just random question. From who?
Kwa tende mwingine anaitwa, kwa mzungu mwingine anaitwa Smith Jibel sijui nani.
Haya.
Ati anaitwa Smith nani?
Anaitwa vitu gani?
Smith.
Smith.
Eh.
Hata nimeogopa. Mimi nimeogopa kuuliza swali lakini acha Toldo aanze.
Sasa
Toldo anza.
Buda. Unaanza kunichanganya.
Eh.
Alinunua kwa jamaa anaitwa Ken Bates.
Yes, ndio simwambia kitu Bates hapo.
Hujasema kitu Smith haindagi hivyo duniani.
Oh, unasema Smith sijui nani. Sasa
Eh.
Pretold Jo, na wewe kweli ni Pretold.
Hey.
Hata ungoji kuambiwa. Sasa Abramovich 203 204 season alipochukua Chelsea rasmi, Ranieri kuna Mrasia yule alinunua
Eh.
The first Russian Abramovich bought kuchezea Chelsea anaitwa nani?
The first Russian.
Yes.
under Abramovich.
Under Abramovich.
Hiyo hapo siwezi danganya ati nakumbuka. Siwezi kumbuka.
Enyewe kama hata ujui.
Na guess jina alafu mtacheka.
Tuseme, guess.
Wewe sema tu.
Eh?
Wewe sema.
Sema.
Hebu. Ilikuwa sijui kama niko right. Hebu Gronka.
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 Eh.
Kuna mtu anaitwa Gronka Chelsea.
Yeah, alikuwa.
Okay.
Gronka.
Kwa vile umesema mambo ya Gronka, umenifanya sasa mimi swali yangu inakuja vizuri.
Ah.
Kuna wa Danish kama huyo Jesper Grønkjær wamechezea Chelsea.
Ah.
Sawa? Umesikia jina vile nimemuita?
Yeah. Ati?
Nimemuita Jesper Grønkjær.
Yeah.
Huyo ni Danish eh?
Yeah, no. Yeah.
Sawa. Sasa kuna madanish kama yeye wamechezea. Na ningependa uniambie ndugu ya hata si ndugu, kuna Jesper Grønkjær alikuwa kule Mdanish, alafu kulikuwa na Mdanish mwingine anaitwa Brian Laudrup. Sawa, na kuna mwingine anaitwa Jess Hogg.
Low drop, eh? Eh?
Alafu kuna Mdanish wa nne amechezea Chelsea. Ni nani huyo?
Diamond.
Eh, mnanipata jo. Denish wa nne.
The fourth Danish man ule amechezea Chelsea. Kwa sababu nimekwambia Brian Laudrup, nimekwambia Jess Hogg, nimekwambia Jesper Grønkjær, alafu nimalizie pia wewe kama Mchelsea.
Eh, nipatie clue ya jina.
Okay, jina ya kwanza, leta ya kwanza ni B kwa jina ya kwanza na leta ya kwanza ni G kwa jina ya pili. Haya.
B kwa jina ya kwanza na G kwa jina ya pili.
Very good.
Ah.
Hapo kimeumana.
Buda.
Eh?
Wewe Jo.
Eh.
So, nakumbuka Terry alipita na mtoto wa mtu, mchezaji alikuwa Manchester City huko.
Ngoja. Umesema?
John Terry nakumbuka
Ati Terry alipita na nani?
na mtoto wa jamaa mmoja alikuwa anachezea Man City.
Mtoto ama mdemu?
Si ndio Totos?
Ndio huyo Totos.
Eh.
Unamkumbuka?
Eh.
Alikuwa demu ya nani yule? Ule alikuwa defender wa Chelsea.
Wayne Bridge.
Wayne Bridge. Hiyo siku alipita na yeye.
Eh.
Unaweza kumbuka panti yake ilikuwa rangi gani?
Kwani mimi nilikuwa hapo? Hapana, hiyo siwezi jibu.
Si nikufa.
Buda hawezi jibu aje na hizo ndio naona zile unaweza pata.
Hizo ndio stories zile unaweza pata kwa sababu za uwanjani kusema kweli umeshindwa.
Hiyo mimi najua tu ni Wayne Bridge, but hiyo mambo ingine mimi siko nikisijui.
Mambo gani hiyo hujui?
Hiyo mambo ya panti hiyo hapana, hiyo siwezi jibu. Hata sijui ni gani. Mkono ufala.
Buda.
Haya, ingine?
Tushakukaa, sisi tushakuangalia tukaona wewe bure kabisa.
Haya, sawa, kwendeni.
Hebu tupatie huyu jamaa majibu kwa niaba ya shabiki wa Chelsea mwenye ambaye amesikia na labda ajui majibu Tondo.
Yawa. Au jawaja wako tu honest. Sasa gani alikuwa hapo? Terry akipiga na manyundo.
Hakuwa jo.
Haya mambo, ule Mrussia albaiwa na Abramovich alitoka Bordeaux.
Abramovich. Yes.
Alikuwa anajulikana kama Alexei Smertin ama Alexis kwa jina la utani ukipenda.
Yes, Martin. Midfield maestro. Namba 5
Na jina ingine ya katikati ilikuwa ngumu juu ya Kirasha. Alexei Gennadievich.
Gennadievich. Haya.
Smertin.
Haya na ule mchezaji ambaye alikuwa anauliza huyo Prido aniambie ni Biani Goldberg.
Kuna mchezo mingi sana.
Sasa Goldberg alichezea Chelsea, Toldo.
Sasa huyu jamaa ataji kama Abramovich alinunua timu siku gani?
Unakuwa na maana gani duniani? Kweli una maana gani? Huna maana wewe, ni binadamu ya mavi ya kuku.